Mbiu ya uchaguzi. Mara tu nilipokuwa nimeketi mimi na jamii yangu tukipata chakula chetu cha jioni, tukiwa tumetandika jamvi letu nje kwenye kibanda chetu cha nyasi ambacho nuru yake ni hafifu sana, mara wanaingia wageni. Wageni walioonekana kusheheni wingi wa unyenyekevu na ung'avu wa sura na maumbo ya kuvutia sana, na huku wakionekana wao na njaa ni kama ardhi na mbingu. Tulitazamana usoni mimi pamoja na wale wenzangu tuliokuwa tumeketi jamvini, na tukijiuliza kulikoni, tukiwa tuko bado kwenye hali ya mshangao. Mara ghafla tunaona mizigo kedekede inaletwa. Kuangalia, viroba vya unga tumeletewa, viroba vya sukari tumeletewa, lakini pia tunaulizwa hata kama tunahitaji kiasi cha fedha, basi wako tayari kutupatia. Baada ya kumaliza yote hayo, wakajitambulisha wao ni wakina nani, na huku wakihitaji ridhaa yetu ili tuweze kuwarudisha tena madarakani ili waweze kutuhudumia ikiwa kama bado tunahitaji huduma za namna hiyo. Lakini nasi tukawauliza maswali. Hivi ndio ninyi mliotuongezea bei ya kuingiza umeme majumbani kwetu kutoka 27,000 mpaka kiasi cha shilingi 400,000 za Kitanzania? Hivi ni kweli ni nyinyi mnaokuja kutuomba hapa leo ridhaa ndio wale wale ambao mlituambia tuhamie Burundi mara baada ya kuambia gharama za maisha zimepanda? Na si ni nyinyi tu ambao mmefanya wale wastaafu ambao walistahili kupata mafao yao kwenye mfuko wa NHIF wacheleweshwe kupatwa, lakini nyinyi mtakapohitaji mafao yenu mnakimbiziwa kwa haraka sana bila hata kutaka kucheleweshwa. Lakini si ni nyinyi tu ambao ilikuwa manusura mtuingize kwenye mgogoro wa kidini kwa sababu tu ya kuitetea DP World. Vipi mafanikio ya DP World? Je, yale makontena pale bandarini msongamano umekwisha? Nina shauku ya kutamani sana kujua mimi na wanakijiji wenzangu. Je, ni kweli msongamano wa meli pale bandarini sasa umekwisha kabisa? Na vipi kuhusiana na swala la ufanisi mlilokuwa mkilipigia kelele? Je, limeongezeka ama ndio limezidi kuzorota? Wakati wote huu wageni wetu wameinamisha vichwa chini huku wakitafakari kwa kina kututafutia majibu. Lakini kabla hata hawajajibu, tuliwaongezea jingine. Ikiwa kama itawapendeza, basi chukueni kila mlichokuja nacho, maana kwa sasa hatuvihitaji. Kwa kuendelea kwenu kubaki hapa, mnaendelea kutufanya tuwaulize maswali. Basi tutaendelea. Hivi vipi kuhusiana na sakata la Loliondo? Tuambieni ukweli, mmeiuza kwa Waarabu mkawaondoa Wamasai ama kulikoni? Maswali ni mengi kwa wageni wetu. Usikose kujiunga nasi katika kipindi kijacho. Fanya maamuzi sahihi, kataa wahuni.